Haleluya. Tunawakaribisha jioni nyingine hii njema ambayo Mungu ameweza kutupa kwa ajili ya kuzidi kuzingatia neno lake, maandiko matakatifu, na jinsi ambavyo Mungu amekuwa ametuwekea taratibu ni ya kwamba tunafaa tuanze na maombi, halafu tuweze kumwalika ili aweze kutuongoza, sauti yake ikaweze kusikika duniani nyakati za mwisho. Kwa hivyo tunaomba, halafu tuweze kuingia kwa somo. Baba wetu uliye juu mbinguni, ninakushukuru, ni vyema kwa ajili ya nafasi umetupa ya kuweza kuwa maeneo haya ya Thogoto, kuwa pamoja nasi. Tujalie wale umekusudia wasikie neno lako, wajalie kulisikia na hata kulishika na kuishi sawia nalo, ili wazidi kukaa katika njia ya wokovu. Tunapoingia kipindi cha unabii, kuwa pamoja nasi, tujalie. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kutoa shukrani. Amen. Baada ya maombi ni makaribisho, tunawakaribisha wote. Msomaji, Yoeli 2:15.
Naam.
Tunawakaribisha wote, wakubwa kwa wadogo, katika mkutano huu ambao ni mkutano wa maandiko matakatifu. Yoeli 2:15
Kitabu ni Yoeli 2:15.
inasemaje?
Pigeni tarumbeta katika Sayuni,
Kumbe tunaambiwa tupige tarubeta katika Sayuni, na tunafaa kutakasa saumu.
takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu,
Tunakusanya kusanyiko kuu, wote wanaalikwa.
kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko,
Tukusanye watu, kusanyiko, watu waje litakaswe kusanyiko.
kusanyeni wazee, kusanyeni wazee,
Ate kumbe hata wazee wanaalikwa katika mkutano huu,
kusanyeni watoto
hata watoto wanaalikwa katika mkutano huu,
na hao wanyonyao maziwa.
na hata wale wananyonya maziwa wakuje wasikize neno la Mungu
Bwana harusi na atoke chumbani mwake,
mpaka bwana harusi atoke chumbani mwake. Neno la Mungu ni la muhimu,
na bibi harusi katika hema yake.
na bibi harusi katika hema yake. Asanti. Kwa hivyo wote wamekaribishwa, wazee, watoto, wamama, bibi harusi na bwana harusi, wote wamealikwa, mpaka wale watoto wanaonyonya. Na ndipo unaona malezi yanaanza tumboni. Na pia Mungu anasema hivi, Zaburi 49 anza mstari wake ni wa kwanza.
Kitabu ni Zaburi 49 mstari wa kwanza.
49 mstari wa kwanza inasema, sikieni haya
Sikieni haya enyi mataifa yote, sikilizeni ninyi nyote mnaokaa duniani,
enyi mataifa yote, sikilizeni ninyi wote mnaokaa duniani. Yaani kama unakaa duniani basi unafaa kusikiza sauti ya Mungu.
watu wakuu
Watu wakuu
na watu wadogo pia, tajiri na maskini wote.
na watu wadogo pia, tajiri na maskini wote wamekaribishwa katika. Kwa hivyo wote wamekaribishwa katika mkutano huu. Hatubagui rangi wala kabila wala masomo ama kutosoma, wasio na pesa ama walio na pesa, hatubagui. Bora ni mwanadamu anafaa sikiza sauti ya Mungu, maandiko matakatifu, aweze kujua mapenzi ya Mungu kwa hakika ni yepi katika maisha yake. Na jioni hii tutaweza kuzingatia unabii wa Biblia, Bible prophecy. Na hapa mbele tuko na picha ambazo tuko nazo, na hizi picha ni Biblia. Hizi tutaziangalia jinsi ambavyo Mungu ataweza kutujalia. Hebu kwanza tuangalie picha hizi. Hebu soma 7 mstari wake ni wa 3, Danieli
Kitabu ni Nabii Danieli
7:3
7:3.
inasema,
Biblia inasema hivi katika Danieli 7:3 inasema, ndipo
inasemaje?
Ndipo
wanyama wakubwa
ate nini? Wangapi?
wanne
Kwa hivyo Danieli akaona wanyama wakubwa wanne wakafanyeje? Baharini.
wakatoka baharini,
Wakatoka baharini. Hao wanyama unawaona hapa chini wanne wakatoka baharini
wote wa namna mbalimbali.
wote, hakuna aliyefanana na mwingine, kama jinsi ambavyo unaweza kuona hapa, ni wa namna mbalimbali.
Wa kwanza alikuwa kama
Wa kwanza ati alikuwa kama
simba, naye alikuwa na mabawa ya tai, mabawa ya tai.
ati alikuwa na ndio
Nikatazama hata mabawa yake yakafutika manyoya, akainuliwa katika nchi,
yaka akainuliwa katika nchi
akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu.
kama mwanadamu. Mnyama wa pili
Mnyama wa pili nasema, natazama mnyama mwingine wa pili kama dubu,
inasemaje? Mnyama mwingine wa pili hata kama nini? Kama dubu huyu aliye hapa.
naye aliinuliwa upande mmoja,
Na alikuwa ameinuliwa upande mmoja,
na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake,
na hii mifupa mitatu ya bavu ilikwama kinywani mwake, katika meno yake.
katika meno yake.
Mnyama wa tatu.
Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui,
Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine watatu alikuwa anafanana na chui.
naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne
Juu ya mgongo wake alikuwa na haya mabawa manne kama ya ndege.
kama ya ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne,
Mnyama huyu alikuwa na vichwa vinne jinsi ambavyo ziko hapa, akapewa mamlaka.
akapewa mamlaka.
Mnyama wa nne, Danieli 7:7.
Inasema, baadaye nikaona katika njozi ya usiku, natazama mnyama
Na tazama mnyama wa ngapi?
wanne mwenye kutisha, mwenye nguvu.
Mwenye afikisha pale. Kwa hivyo kuna wanyama wanne Danieli akaonyeshwa, na ndipo unaona ya kwamba tumeweza kuwachora hapa katika picha hizi ili wanaoisoma wapate kuisoma kama maji. Mungu ametukubalisha kuweza kusoma ama kuchora haya mambo, jozi, maono ambayo yalionekana na manabii. Hebu tuangalie kama Mungu ametukubalisha kuchora picha hizi. Habakuki 2:2. Habakuki
Kitabu ni Habakuki.
2 mstari wake ni wa pili.
Bwana akanijibu akasema, iandike njozi, ukaifanye iwe wazi sana katika vibao,
Bwana akanijibu, mwanadamu, iandike jozi. Kwa hivyo jozi inafaa ifanywe wazi sana katika vibao apate.
ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Kwa hivyo ndio unaona tumeweka picha hizi hapa ili anayejifundisha aweze kujifundisha kwa urahisi. Hebu teremka na andiko.
Inasema, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa,
Maana jozi hizi bado ni kwa wakati ulioamriwa,
inafanya haraka ili kuifikiria mwisho wake,
inafanya haraka, na ndio unaangalia hizi sasa, tutaziangalia hao wanyama,
wala haitasema uongo.
wala hii jozi haitasema uongo, ijapo kawia igojee,
Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja,
kwa kuwa Mungu anasema haina budi kuja, haitakawia.
haitakawia.
Hiyo Mungu amethibitisha ya kwamba jozi ambazo Mungu aliwaonyesha wanabii kwa mifano haitakawia, kwa sababu Mungu alitumia mifano ili kufundisha watu. Hebu soma Hosea 12:10.
Hosea.
12
Kitabu ni Hosea 12.
mstari wake ni wa 10. Mungu akatumia mifano kuwafundisha watumishi wake manabii mambo ambayo yatakuja kufanyika duniani. Ndio kaona Danieli akaonyeshwa wanyama wanne.
Inasema tena, nimenena na hao manabii,
Inasemaje tena? Mungu anasema amenena na hao manabii,
nami nitaongeza maono,
nami nimeongeza maono,
na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Kwa hivyo kwa utumishi wa manabii kama Danieli kana Yohana Ufunuo, Mungu ametumia mifano kwa utumishi wa manabii. Na Mungu kabla afanye jambo lolote, lazima kwanza awafunulie watumishi wake manabii siri yake. Amosi 3:7. Amosi 3:7 inasemaje?
Inasema, Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa hivyo kuko na siri ziko ndani ya kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo, na ndipo tunaangalia maneno haya, kumbe yako kwa mifano, na kile ambacho tunaangalia ni ya kwamba Mungu anataka tuzingatie neno la unabii ama unabii, kwa sababu ni taa. Petero wa pili 1:19,
Kitabu ni Petero
wa pili
wa pili.
1:19,
Petero wa pili 1:19 inasema hivi.
1 inasemaje? Ehe,
Inasema nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia
nasi ambalo tukiliangalia
kama taa ing'aayo mahali penye giza,
kama taa ing'aayo mahali penye giza.
mwafanya vyema.
Kwa hivyo unabii tunauangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza. Dunia imejaa giza ya kiroho, na tuko na taa, tuko na unabii ambao ni taa inang'aa mahali penye giza mpaka
Inasema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka moyoni mwenu.
na kwa hivyo nyota ya asubuhi, baada ya kuzingatia unabii, taa itaweza kuzuka ndani ya nyoyo zetu, na nyota hii ya asubuhi ni Yesu Kristo. Ufunuo 22:16. Yesu ndiye nyota ya asubuhi. Baada ya kuzingatia unabii, basi nyota ya asubuhi Yesu Kristo ataweza kuzuka mioyoni mwetu. Inasemaje?
Mimi Yesu, mimi Yesu
Ate Yesu anasema mimi Yesu
nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo.
kuwashuhudia. Yaani Yesu ametuma malaika wake aweze kutushuhudia unabii. Ndio naona ujumbe wa Mungu unatoka mbinguni kwa mkono wa malaika. Yaani kazi ambayo malaika wanazidi kufanya duniani ni kuweza kutuletea mibaraka ya mbinguni, kutuletea neno la Mungu. Ndio naona ujumbe wao wa Ufunuo, Yesu anasema amemtuma malaika wake aweze kutuonyesha mambo haya. Ehe,
Nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
ndiyo
Mimi ndimi niliye shina la mzao wa Daudi,
mimi Yesu ndiye niliye shina la mzao wa Daudi,
ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Kwa hivyo nyota yenye kung'aa ya asubuhi ni Yesu Kristo, na tumesikia kwamba nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi ambalo ikiangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, tuwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka ndani ya nyoyo zetu. Kwa hivyo baada ya kuzingatia unabii, Yesu Kristo ataweza kuzuka ndani yetu. Na unabii huu Mungu alitumia mifano na akataka tusome. Hebu soma kitabu kinaitwa Ufunuo 1:3.
Inasema heri asomaye na wao
Ufunuo 1:3. Kumbe kuna kubarikiwa, heri asomaye na wao wayasomayo,
wayasikiayo maneno ya unabii huu
wayasikiao maneno ya unabii huu
na kuyashika yaliyoandikwa humo,
na kuyashika yaliyoandikwa humo,
kwa maana wakati u karibu.
kwa maana wakati wa hizi njozi kufikia, unabii huu kutimika kikamilifu umekaribia, na pia wakati wa mwisho umekaribia. Yesu anasema tazama naja upesi, heri ashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. 22:7 kitabu cha Ufunuo
22:7 Inasema hivi,
inasemaje? Yesu anasema
inasema natazama
Yesu anasema natazama naja upesi,
naja upesi, heri yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
heri ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki cha Biblia. Ndio unaona tuko na mafundisho hapa ambayo ni ya kinabii. Hii inaitwa Bible prophecy. Haya yote ni mambo yaliyo ndani ya Biblia. Haya ni mambo yaliyo ndani ya Biblia, na jinsi ambavyo tunaangalia, lazima tukuwe ni wenye kusoma Biblia na kuzingatia unabii ili tuweze kuelewa kwa hakika yaliyo mapenzi ya Mungu ama yale Mungu aliweza kutaka tuyajue. Hebu soma kitabu kinaitwa 24:14 Mathayo na 15. Lazima habari njema ya ufalme ihubiriwe katika ulimwengu wote, na Yesu atatusaidia kujua hii habari njema iko wapi, kwa sababu ndani ya unabii kumejaa habari njema. Inasemaje?
Mathayo 24:14 inasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Inasema tena itakuwa hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Sasa hii habari njema Yesu anasema lazima ihubiriwe, tutaipata wapi? Wacha atusaidie hapo chini mstari wa 15.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii
Basi lile hata lilinenwa na nabii, na tunaangalia Danieli 7, lile lililonenwa na nabii Danieli
Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
asemaye ate tutakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli. Kwa hivyo Yesu anaturudisha kwa kitabu cha Danieli, limesimama patakatifu, asemaye na afahamu. Kwa hivyo lazima tuwe wasomaji wa Biblia. Kwa hivyo Yesu ametudokezea ya kwamba kuna habari njema iliyo ndani ya Danieli, na ndipo tukaangalia Danieli 7:3. Rudia
Danieli 7:3
tuangalie hao wanyama wanne walio hapa chini. Huu ni ujumbe kabla watu waweze kutoka dunia hii wanafaa kuuelewa. Huu ni ujumbe unafaa kueleweka na wanadamu, kwa sababu itawasaidia kurithi ufalme wa mbinguni. Mambo yote yaliyo ndani ya Biblia ni ya kukusaidia kuweza kuingia mbinguni. Inasemaje?
Inasema ndipo wanyama wakubwa wanne
Ehe. Danieli akaonyeshwa wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini kidogo.
wakatoka baharini.
Hao wanyama walitoka baharini. Bahari maanake nini? Hebu soma Isaya 17:12. Tuangalie maana ya bahari ni nini, kwa sababu lazima Biblia ijieleze. Isaya 17:12 mstari.
Kitabu ni Isaya.
Danieli akaonyeshwa hao wanyama wanne wakitoka baharini. Sasa bahari maanake nini?
Inasema hivi: aha, uvumi wa watu wengi
Inasemaje? Aha, uvumi wa watu wengi,
wanavuma kama uvumi wa bahari,
hata wanavuma kama uvumi wa bahari.
wa bahari.
Kwa hivyo bahari inasimamia watu wengi, mataifa. Teremka.
Inaendelea ikisema, aha, ngurumo ya mataifa wananguruma kama ngurumo ya maji mengi.
Ehe. Gurumo ya mataifa, wanaguruma kama gurumo ya maji mengi.
Mataifa wananguruma kama ngurumo ya maji mengi,
Mataifa wanaguruma kama gurumo ya maji mengi.
lakini atawakemea nao watakimbia mbali sana.
Kwa hivyo hawa ni watu, hawa wanyama walitoka kati ya watu. Kwa nini wanyama hao watoke kati ya watu? Kwa sababu si wanyama wa msituni, ni wafalme. Soma Danieli 7:17.
Danieli 7
Danieli akaonyeshwa falme nne zitakazotokea duniani, lakini akaonyeshwa kwa mifano ya wanyama, alafu akaonyeshwa bahari. Bahari inasimamia watu ambao wafalme ama falme hizi zimetoka ndani yao.
Inasema hivi:
Inasemaje? Ehe.
wanyama hao wakubwa wanne
Wanyama hao wakubwa walio wanne,
ni wafalme wanne watakaotokea duniani,
kumbe hawa ni wafalme wanne watakaofanyeje?
watakaotokea duniani.
Kumbe hizi ni falme ambazo Danieli alionyeshwa. Wacha sasa tuanze kuziangalia. Huu ufalme unaitwa ufalme wa Babeli, ulikuwa unatawalwa na kiongozi alikuwa anaitwa Nebukadnezari. Hebu soma Danieli 1:1.
Danieli 1:1.
Inasemaje?
Kitabu cha nabii Danieli 1:1 inasema, katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli
Ehe. Inasema ehe. Ehe. Ate Nebukadneza mfalme wa Babeli.
alikwenda Yerusalemu akausuru. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika
Ehe.
Kwa hivyo Nebukadneza ndiye aliyekuwa anatawala akiwa mfalme wa Babeli. Simba inasimamia ufalme wa Babeli, na ndipo tunaangalia kwamba ufalme huu ukatawala kutoka mwaka wa 605 BC mpaka mwaka wa 538 BC before Christ. Alafu ufalme huu ukaja ukaisha. Uliishia wapi? Kwa mtoto wa Nebukadnezari alikuwa anaitwa Belshaza. Soma 5:25 ama anza 23, 5:23, kitabu kinaitwa Danieli. Ufalme huu ulikuja ukaisha.
Danieli 5:23.
Inasemaje?
Biblia takatifu inasema, bali umejiinua juu ya Bwana,
Bali yaani Belshaza akaambiwa umejiinua juu ya Bwana,
Bwana wa mbingu, nao wamevileta vyombo vya nyumba yake mbele yako,
Akachukua mfalme wa Babeli vyombo vya hekalu ya Mungu na Belshaza
na wewe nawe ana wakuu wako, wake zako, masuria wako mmevinywea.
Wakavinywea. Ukafanyikaje?
Inaendelea ikisema hivi,
Ikisemaje? 24.
Nawe umeisifu miungu ya fedha na ya dhahabu na shaba,
Naye akasifu miungu ya fedha na dhahabu na shaba na ya chuma na ya mti Kwa hivyo huu mfalme wa Babeli akaingia ibada ya sanamu, na Mungu akaweza kumtokezea kidole kikaandika mene mene tekeli, ufalme wako Babeli umeisha.
na ya chuma na ya mti na ya mawe.
Soma tusikie.
25. Wacha tuanze 24 inasema.
Inasemaje pale ulikuwa umefikisha?
Ndipo
Nini? Soma. Anza 24.
Ndipo kile kitanga cha ule mkono
Ndipo kile kitanga cha ule mkono
kikaletwa kutoka mbele zake,
kikaletwa kutoka mbele za Belshaza,
na maandiko haya yameandikwa.
Na maandiko haya yakaandikwaje?
Na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene mene tekeli.
Aje? Belshaza, ufalme huu wa Babeli ukaandikiwa mene mene tekeli na peresi.
na peresi
Maana yake nini?
Na tafsiri ya maneno haya
Matafsiri ya maneno hayo mene mene tekeli na peresi ni gani?
ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako
Mene, Mungu akahesabu ufalme wa Babeli Na akaukomesha.
na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani,
Tekeli, ufalme huu wa Babeli kupitia Belshaza ukapimwa katika mizani,
naye umeonekana kuwa umepunguka.
Akaonekana kuwa amepunguka.
Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Waajemi.
Peresi, na Kwa hivyo baada ya ufalme huu wa simba tukaingia ufalme wa Wamedi na Waajemi, ufalme unaosimamiwa na dubu, dubu iliyokuwa imeinuka upande mmoja, kwa sababu ufalme mmoja ulikuwa na nguvu kuliko mwingine. Huu utawala ulikuwa unatawaliwa na nchi mbili, Wamedi na Waajemi, na viongozi wao mmoja alikuwa anaitwa Dario mfalme wa Wamedi, na alikuwa anaitwa Kurusi mfalme wa Waajemi. 6:28.
6:28 Danieli.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi. Inasema hivi.
Inasema
28. Basi Danieli huyo akafanikiwa katika enzi ya Dario
Kwa hivyo Danieli alipata kufanikiwa katika enzi ya Dario
na katika enzi ya Koreshi Mwajemi.
na katika enzi ya Koreshi Kwa hivyo Koreshi ndiye aliyekuwa Mwajemi na Dario alikuwa Mwamedi. Hizi ni nchi mbili zilizotumika kutawala ufalme huu wa pili ambao ulitawala kutoka 538 mpaka 333. Na baada ya ufalme huu tunaingia ufalme wa tatu ambao umefananishwa na chui. Ufalme huu ulikuwa ni wa Dario. Sasa tuingie ufalme wa chui, ufalme wa tatu. Tuangalie. Soma Danieli 7 mstari wake ni wa 6.
Kitabu ni Danieli 7:6.
Inasemaje?
Inasema hivi: kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui,
Ehe. Na mnyama mwingine kama nini?
Chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege.
Ehe. alikuwa ndiyo Kama ya ndege.
Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, Vinne, akapewa mamlaka.
Alikuwa na vichwa ngapi? Ehe. Akapewa mamlaka. Huu ni utawala wa Uajemi, wa Uyunani, samahani. Utawala wa pili ukawa ni wa Uajemi na wa Wamedi, lakini utawala wa tatu ni utawala wa Uyunani ambao ulitawala kutoka 333 mpaka 176 BC kabla ya Yesu kufanyika mwili. Yaani falme hizi za kwanza tatu zilitawala kabla ya Yesu kuja duniani, lakini ufalme wa nne ulikuwa unatawala wakati Yesu alikuwa duniani, na hakuna ufalme mwingine unakuja. Lakini ufalme huu tunaweza uangalia kwa undani, uko na sehemu ya kwanza na uko na sehemu ya pili. Kuna pembe 10 na kuna pembe mdogo aliyezuka baadaye. Lakini tuangalie ufalme huu wa tatu. Tumeanza na ufalme huu ulifananishwa na simba, ufalme wa Nebukadneza, ufalme wa Babeli, alafu ufalme wa Wamedi na Wajemi, ambao kiongozi ama viongozi wa Wamedi alikuwa Dario, wa Uyunani ama Uajemi alikuwa Cyrus. Tuingie Uyunani. Danieli 8:20.
Danieli 8 20 Inasema hivi.
8 20 inasemaje? Ehe.
Inasema yule kondoo,
Kumbe Danieli tena akaonyeshwa kondoo
mume uliyemuona,
kondoo mume. Ehe.
mwenye pembe mbili,
Alikuwa na pembe mbili na alikuwa anasimamia huu ufalme wa Wamedi na Waajemi.
Hizo ndizo ufalme wa Wamedi na Uajemi.
Kumbe hao ndio wafalme ama ufalme wa pili ulioinuka duniani kutawala dunia nzima. Nebukadnezar kwanza akiwa mfalme wa Babeli alitawala dunia mzima, Wamedi na Waajemi wakatawala dunia nzima, alafu tukaingia kwa Uyunani. Teremka.
Na yule beberu
Na akaonyeshwa beberu Baada ya ufalme wa Wamedi na Waajemi tunaingia kwa beberu mwenye manyoya mengi.
mwenye manyoya mengi, Ni mfalme wa Uyunani.
Huu ni ufalme wa Yunani na pia umefananishwa na chui,
Na ile pembe kubwa iliyo kati ya macho yake
na alikuwa na pembe kubwa kati ya macho yake.
Ni mfalme wa kwanza.
Ni mfalme wa kwanza aliyekuwa anaitwa Alexander the Great aliyetawala ufalme huo, lakini baadaye kwa sababu ya kunywa pombe sana akaaga mapema akiwa kijana sana, kwa sababu pia alikuwa ameanza kutawala akiwa kijana sana. Inaendelea ikisemaje?
Inaendelea ikisema tena katika habari ya pembe ile iliyovunjika,
Pembe ile ikavunjika, yani yule Alexander the Great akafa,
ambayo badala yake zilisimama pembe nne,
kama jinsi ambavyo kuna vichwa vinne hapa, ikasimama pembe ama pembe nne.
Falme nne
Kwa hivyo hizi vichwa nne za huyu chui ama hizo pembe nne za huyo kondoo basi zinasimamia falme nne
zitasimama kutoka katika taifa lile,
zitasimama kutoka katika lile taifa,
lakini si kwa nguvu kama zake.
lakini si kwa nguvu kama za Alexander the Great. Ndipo unaona ya kwamba mtu akiwa mmoja akitawala ako na nguvu, lakini ufalme ukigawanyika mara nne, basi unaishaisha nguvu. Na baada ya Alexander the Great kufa, tukawa na viongozi wanne ambao walikuwa ni the four generals waliokuwa chini ya Alexander the Great, akina Ptolemy, akina Kasaba wakatawala, na hizi pembe nne zinasimamia ama hizi bawa nne zinasimamia, mmoja akaenda east, mwingine akaenda west, mwingine akaenda north, mwingine akaenda south. Wakagawanya dunia mara nne, yaani falme nne zikatokea. Teremka na andiko.
Inaendelea ikisema hivi, Inasema hivi 24, 23 inasema, na wakati wa mwisho wa ufalme wao,
Ikisemaje? Yaani kumbe falme hizi zikafikia mwisho. Wakati wa mwisho wa falme hizi tatu,
wakosao watakapotimia,
wakosao, yaani uovu utakapozidi kuongezeka duniani, wakosao watakapotimia,
mfalme mwenye uso Mkali,
Huyu mnyama mwenye kutisha, mwenye nguvu, mfalme mwenye uso mkali,
afahamuye mafumbo,
lazima anafahamu mambo ya secret society, akina Freemason, akina Illuminati, zizo zote za devil worshiping, lazima akuwe akizielewa.
atasimama,
Anaitwa mfalme mwenye uso mkali, na saa hii anatawala duniani. Atasimama,
Atasimama na nguvu zake zitakuwa nyingi mno,
ndiyo, nguvu za huyu zitakuwa nyingi mno, anatawala mpaka Amerika,
lakini si kwa uwezo wake mwenyewe,
lakini si kwa uwezo wake mwenyewe.
Naye ataharibu kiasi cha kustaajabisha
Ataharibu kiasi cha kustaajabisha
watu na kufanikiwa na kutenda apendavyo, naye atawaangamiza hao walio hodari na watu watakatifu.
Kwa hivyo ataangamiza watakatifu. Hii ni system ambayo shetani ameinua duniani ya kuweza kuwaharibu watakatifu. Na Danieli akaonyeshwa ya kwamba huyu mfalme mwenye uso mkali atawadhoofisha watakatifu wa Mungu. Danieli 7:25.
7:25.
Danieli
Inasema, atanena maneno kinyume chake aliye juu.
naye Kumbe huyo mfalme mwenye uso mkali atanena kinyume chake aliye juu. Kwa hivyo atakuja apinge Mungu. Huyu ni Antichrist. Inasemaje?
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Atanena maneno kinyume cha Mungu, yaani Mungu ndiye aliye juu. Hebu kwanza tuthibitishe hiyo, lakini kwanza maliza.
Naye atawadhoofisha utakatifu wake aliye juu.
Kwa hivyo tumesikia ya kwamba huyu mfalme mwenye uso mkali atawaharibu watakatifu, atawaangamiza watakatifu. Danieli ametilia mkazo, atawadhoofisha watakatifu wa Mungu.
Naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Ataazimu kubadili na majira na sheria. Kumbe atawadhoofisha watakatifu. Hebu soma Zaburi 83 mstari 18. Aliye juu ni Mungu. Kwa hivyo hii ni system itakayoinuka duniani, ni mtu atakayekuwa ananena maneno kinyume cha Mungu, anaitwa Antichrist, yaani ananena kinyume na Mungu, ndani yake kuna upingamizi, upinga Kristo. Inasemaje?
83.
18.
83:18.
Tuangalie ni nani aliye juu, ambaye huyu mfalme mwenye uso mkali atanena kinyume chake.
Inasema, wajua ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova,
Najua ya kuwa wewe uitwao jina lako Yehova,
ndiwe pekee yako uliye juu,
ndiwe peke yako uliye juu,
juu ya nchi yote.
Juu ya nchi yote. Kwa hivyo yule aliye juu ni Yehova. Kwa hivyo huyu atasimama, mfalme mwenye uso mkali atanena kinyume cha Yehova aliye juu, ambaye ni Mungu muumbaji. Hebu sasa tuangalie ufalme huu ndio unamalizia historia ya dunia. Hakuna ufalme mwingine utakuja wa duniani. Ufalme wenye utakuja ni wa Yesu Kristo ambao ni wa milele na milele, na ataweza kutawala pamoja na watakatifu. Yesu anawakaribisha watakatifu. System hii inawaharibu watakatifu, yaani inakuwa hivyo. Hebu tuangalie Danieli 7:23. Danieli 7:23 ili tujue pia nao ufalme huu wa nne ni nini ama ni ugani. Ufalme wa kwanza tumejua ni wa Babeli, ufalme wa pili wa Wamedi na Wajemi, ufalme wa watatu wa Uyunani, ufalme wa nne 7:23 Danieli.
Danieli 7:23.
Huu ufalme ndio utamalizia dunia, utamalizia historia ya dunia. Hata saa hii ni ufalme huu wa nne unatawala. Inasemaje?
Inasema hivi, akanena hivi,
Akanena hivi Gabrieli.
Huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Gabrieli malaika anaelezea Danieli ya kwamba huyo mnyama wa nne atakuwa ni
ufalme wa nne juu ya dunia,
ufalme wa nne juu ya dunia
utakao kuwa mbali na falme zile zote.
Ndio unaona au huyu mnyama hafanani na hao wengine hata kidogo. Huyo anaitwa mnyama mwenye kutisha.
Nao utakula dunia yote, Nao utakula dunia yote
Ate Kwa hivyo huu ufalme ndio utaweza kumalizia historia ya dunia
na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande.
na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande.
Na habari za zile pembe 10,
Huyu mnyama ako na pembe 10. Habari za hizi pembe 10 ni gani?
katika ufalme huo wataondoka wafalme 10,
Katika ufalme huu wataondoka wafalme 10,
na mwingine ataondoka baada ya hao,
na mwingine ataondoka baada ya hayo,
naye atakuwa mbali na wafalme au hao wa kwanza,
naye atakuwa mbali na wafalme hao wa kwanza.
naye atawashusha wafalme watatu.
Ataondoa wafalme watatu, wabaki wafalme 7. Ndio unaona saa hii kuna kitu kinaitwa Great Seven, the Great Seven Nations. Enda uandike tu hata kwa simu GC. Unabii ni wa kweli, na huyu pepe mdogo waliweza kuangusha nchi tatu, Vandals, Ostrogoths na Heruli. Nchi tatu ambazo hata saa hii watu wengi hawazijui, lakini kuna zile G7, akina Italy, akina France, akina Germany, England, Switzerland, ziko saba. Ukiandika tu G7 hata kwa mtandao unaletewa. Yaani Biblia ni mambo ambayo yako peupe peupe. Alafu
Inaendelea ikisema hivi, na mwingine ataondoka baada ya hao,
na mwingine ataondoka baada ya hao wafalme 10.
naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Ndio kweli, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Kisha pale Danieli 7:8, huyu pembe mdogo tusikie habari zake.
Inasema,
Inasemaje?
nikaziangalia sana pembe zake,
Akaziangalia Danieli sana pembe za huyu mnyama wa nne, na tazama,
na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao,
pembe nyingine ikazuka kati yao.
nayo ilikuwa ndogo,
Huyu anaitwa pembe mdogo, nayo ilikuwa dogo.
ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Zika kweli hata saa hii bado zimeng'olewa.
Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu,
Na tazama, katika pembe hii ndogo mulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu,
na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
kichwa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
Kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
Asante. Kwa hivyo tumezidi kuelewa ya kwamba kuna pembe mdogo ambaye alizuka kati ya huyu mnyama wa nne, na tumesikia ni ufalme wa nne, lakini baadaye pembe mdogo akazuka aliyekuwa na macho, kumaanisha yeye anajidai kuona, yaani anajidai kuwa nabii na anajidai kuwa mhubiri. Kwa hivyo ataingilia mambo ya Mungu. Pembe hizi 10 zilikuwa za kiserikali, ilikuwa inaitwa Rumi ya kisenzi, lakini pembe mdogo alipozuka ikaitwa Rumi ya kipapa. Kwani ufalme wa nne ni wa Kirumi? Ngoja tusikie. Yesu alipokuwa duniani ufalme huu ndio ulikuwa unatawala. Wacha tuangalie kama ni Urumi ambao ni ufalme wa nne utamalizia historia ya dunia. Yohana 11:48.
Kitabu ni Yohana 11:48.
11:48. Hata wakati wa Yesu ufalme ndio ulikuwa unatawala worldwide, na Kaisari alikuwa anachaguliwa katika ufalme huu. Ndio unaona hata wanafunzi, watu wanakuja kumjaribu Yesu, wanamuuliza tutoleage Caesar pesa, tax. Akawaambia cha Caesar mpeni Caesar na cha Mungu mpeni Mungu. Lakini Yesu akawaambia ufalme wangu si wa duniani bali ni wa mbinguni. Ndio unaona watu wa Mungu hawawezi pigania hii masiasa ya dunia, wanapigania mambo ya mbinguni. Inasemaje?
Inasema hivi, tukimwacha hivi
Yaani Wayahudi wakaanza kusema Yesu tukimwacha hivi
watu wote watamwamini,
watu wote watamwamini.
na Warumi na Warumi na Warumi na Warumi watakuja.
Ate ate ate
Watatuondolea mahali petu na taifa letu.
Kwa hivyo Warumi ndio walikuwa wanatawala mpaka Wayahudi wakahofia labda Yesu watu wote wakimwamini Warumi watakuja wawaondolee taifa lao. Na huu ndio ufalme bado unatawala. Na tumeona huyu pembe mdogo hana masikio, kwa hivyo hazingatii sauti ya Mungu, lakini kile alicho nacho, kwa sababu anaitwa kiziwi, anaitwa kiziwi. Hebu soma Zaburi 58 140 verse 3. Soma 140 verse 3. Zaburi 140 mstari wa 3. Anaitwa kiziwi azibaye masikio yake. Huyu pembe mdogo hawezi sikiza sauti ya Mungu. Yeye anajiongoza na anadai kuwa kiongozi wa dini.
Kitabu ni Zaburi,
lakini amekataa kuzingatia sauti ya Mungu. Anaitwa pembe mdogo, mfalme mwenye uso mkali.
Zaburi 140 inasema,
Mstari wa 3 inasemaje?
Wamenoa ndimi zao kama nyoka.
Wamenoa ndimi zao kama nyoka. Ndio naona ako na kinywa, na maneno atakayokuwa akiyatamka yatakuwa yametokana na joka, yaani shetani.
Inasema wamenoa ndimi zao kama nyoka.
Ndio.
Sumu ya fira i chini ya midomo yao.
Sumu ya fira i chini ya midomo yao. Kumbe katika mdomo wa huyu ni fira ama ni sumu. Atanena kama joka ama ananena kama joka, lakini anajidai kuwa kiongozi wa dini. Hebu angalia 58 mstari wake 3 na 4. Zaburi 58 3 na 4. 58 Psalms verse 3. Inasemaje?
Inasema hivi 58:3. Inasema wasio haki
Wasio haki
wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo.
Kwa hivyo sistemu hii itakuwa ikinena uongo.
Sumu yao mfano wa sumu ya nyoka,
Sumu yao mfano wa sumu ya nyoka.
Mfano wao ni fira kiziwi azibaye sikio lake.
Kumbe huyu ni kiziwi azibaye sikio lake. Ndio unaona hana masikio. Ni system ambayo inajiongoza, inafuata akili zake, na Mungu ametukataza kufuata akili zetu sisi wenyewe. 3:5 Zaburi.
3:5 inasema,
Zaburi inasemaje?
Zaburi 3:5.
Methali 3:5.
Methali.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Kwa hivyo Mungu amekataza hii system kutumia akili zake. Huyu ambaye anaitwa pembe mdogo anafaa kumtumaini Mungu, ategemee neno la Mungu, wala asitegemee akili zake. Lakini amejifanya kiziwi, anajidai kuona, kutabiri na anajidai kuhubiri. Ako na kinywa. Na tumesikia atanena maneno makuu yenye makufuru. Tunaangalia huyu pembe mdogo. Kwanza kuna kitu atafanya huyu pembe mdogo. Atanena kinyume cha Mungu aliye juu, atapinga Mungu. Anaitwa mtu wa kuasi. Wathesalonike wa pili 2:3.
Kitabu ni Wathesalonike
wa pili 2:3.
Wa pili.
Na ni ajabu sana watu wasipomjua pembe mdogo ni nani.
Inasema hivi 2:3.
Kwa sababu wataingia kwa uongo pasipo kujua.
Inasema Mtu awaye yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji
Inasemaje? Siku ya Bwana
Usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
ule Soma vizuri, akafichwa.
Akafunuliwa.
Kwa hivyo anafaa afunuliwe watu wamjue. Ndio naona tumekuja hapa tufunue pepe mdogo ambaye ni mpinga Kristo.
Yule mtu wa kuasi
Anaitwa mtu wa kuasi, na anaitwa mwana wa uharibifu.
mwana wa uharibifu, Yule mpingamizi,
Kumbe ndani yake kuna mpinga Kristo, ni mpingamizi.
Ajiinuaye nafsi yake
Kumbe kuna kitu atafanya, atajiinua nafsi yake
juu ya kila kiitwacho Mungu
juu ya kila kiitwacho Mungu au kuabudiwa,
na kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu,
Ameketi katika hekalu la Mungu Vatican,
akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
akijionyesha yeye Kwa hivyo atajionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Huyo ndiye anaitwa pepe mdogo, mfalme mwenye uso mkali, mwana wa uharibifu, mtu wa kuasi. Na ndiye tunamwangalia saa hii. Na huyu mtu wa kuasi, kwa sababu ni mtu wa kuasi, anakuja na kutenda kwake shetani na ishara na maajabu ya uongo. Mstari wa 9.
Mstari wa 9 Wathesalonike wa pili Yule ambaye kuja kwake
Inasemaje? Wa pili 2:9. Huyu mpinga Kristo ambaye kuja kwake
ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani,
ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani. Kwa hivyo huyu mpinga Kristo, pepe mdogo, mfalme mwenye uso mkali, mfalme wa Tiro, ni mkono wa kulia wa shetani. Anakuja kwa kutenda kwake shetani.
Kwa uwezo wote,
Kwa uwezo wote wa shetani
na ishara na ajabu za uongo,
na ishara na maajabu ya uongo. Anakuja na ishara na maajabu, lakini kumbe ni maishara za uongo na maajabu ya uongo, kwa sababu anakuja kwa kutenda kwake shetani. Huyu ndiye anaitwa mpinga Kristo. Soma Yohana wa kwanza 2 anza mstari 18. Mpinga Kristo tayari ako duniani, na hata wale wanaenda kanisani hawana habari, na amekaa kanisani akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Tutamfunua leo.
Yohana
wa kwanza 2:18.
ngapi? Yohana wa kwanza inasema, Watoto, ni wakati wa mwisho.
2:18 Inasemaje? Biblia inasema watoto, ni wakati wa mwisho.
Na kama vile mlivyosikia kwamba
watu najua hawaamini ni wakati wa mwisho. Dhihirisho ni hii, mpinga Kristo ameinuka duniani. Kwa njia hiyo tunajua ni wakati wa mwisho. Anza tena.
Watoto, ni wakati wa mwisho.
Kama
Na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, Mpinga Kristo hata sasa,
Hata nani? Mpinga Kristo yuaja, na hata sasa,
Hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo.
Kwa njia hiyo,
Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho.
Twajua ya kuwa Ni wakati wa mwisho. Kumbe vile ambavyo mpinga Kristo ameinuka duniani, ndivyo tunajua ni wakati wa mwisho. Hiyo ni thibitisho kwamba ni nyakati za mwisho. Mtu ambaye anafanyia dunia hesabu hata miaka 100 inayokuja, wacha nikwambie mapema, hiyo labda ulale wote tena. Historia ya dunia iko karibu kufungwa. Mpinga Kristo tayari ameinuka, na Biblia imesema kwa mpinga Kristo kuinuka ndio tunajua ya kwamba tuko wakati wa mwisho. Na hata sasa wapinga Kristo wengi wameinuka, lakini huyu Ambaye anajidai kuongoza dini anaitwa Pepe Mdogo. Tumwangalie, tumeona atajidai nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu, lakini yeye ni mwanadamu. Ezekieli 28 mstari wa kwanza.
Ezekieli
28 mstari wa kwanza.
Kitabu ni Ezekieli 28
Mstari wake ni wa kwanza.
Mstari wa kwanza inasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro Bwana Mungu asema hivi.
Biblia, kwamba Huyu pepe mdogo anaitwa mfalme wa Tiro.
Bwana Mungu asema hivi,
Kwa sababu anatawala dini. Bwana asema hivi,
kwa kuwa moyo wako
kwa kuwa moyo wa huyu mpiga Kristo kama naye amesema, yaani yeye ndiye anasema ati yeye ni Mungu,
umeinuka, nawe umesema, mimi ni Mungu, nami nimeketi katika kiti cha Mungu,
yaani anadai kuketi katika kiti cha Mungu kati ya bahari.
kati ya bahari,
Na tulijua bahari maana yake watu wengi,
lakini u mwanadamu wala si Mungu.
Lakini yeye ni mwanadamu wala si Mungu. Kwa hivyo huyu mtu anatawala watu wengi, na tukimfunua utaona kwa hakika kweli anatawala watu wengi. Pia aliye na dini ambayo iko na watu wengi sana dunia mzima. Kumbe Mungu akamuona atajidai kujifanya yeye ni Mungu, lakini Mungu anamwambia wewe ni mwanadamu, na atashushwa mpaka chini. Sasa huyu ambaye amejifanya Mungu amechukua jina la Mungu. Jina gani amechukua la Mungu? 17:11 Yohana.
Yohana Mtakatifu
17:11.
17 11.
11. Inasemaje?
Biblia inasema hivi, wala mimi simo tena ulimwenguni.
Yesu anasema wala mimi simo tena ulimwenguni, anaomba,
lakini hawa
wanafunzi wangu wamo ulimwenguni.
wamo ulimwenguni, Naja nami naja kwako.
Nani?
Baba Mtakatifu.
Hata Yesu anaenda kwa nani?
Kwa Baba Mtakatifu.
Yesu alienda wapi?
Mbinguni.
Lakini Vatican kuna moja anajiita nani?
Baba Mtakatifu.
Huyo ndiye mpiga Kristo. Paramount. Hebu tuangalie, kumbe amechukua jina la Mungu Baba Mtakatifu. Hebu soma Mathayo 23 mstari wa 9. Mathayo 23 mstari wa 9 inasemaje?
Kitabu ni Mathayo 23 Wala msimuite mtu baba duniani.
9. Kwanza watu wote ambao wanaita viongozi wa dini baba wameenda kinyume na Yesu. Unaona pasa anafungua kanisa alafu yeye anaitwa dad, mke wake anaitwa mom. Hiyo Yesu amekataa. Na watu wengine wameingia katika mtego wa shetani wa kumuita mwingine sio baba tu, bali wanamuita Baba Mtakatifu. Anaitwa mfalme mwenye uso mkali, watu wa kuasi, mupiga Kristo, ama pembe mdogo.
pembe ndogo
Msimuite.
Inasema wala msimuite mtu baba duniani.
Yesu amekataza watu kwa masuala ya kiroho, lakini kwa kimwili baba yako na mama yako unafaa uwaheshimu. Sheria ya 5 inasema ndani ya Kutoka 20 mstari wake 12, waheshimu baba na mama yako. Hao ni baba na mama wa kimwili. Lakini kwa masuala ya kiroho Yesu anasema tusimuite mtu baba duniani. Kwa nini?
Inasema hivi, maana baba yenu ni mmoja.
Baba yetu ni wangapi?
Mmoja. Aliye wa mbinguni.
Soma vizuri, aliye wa Vatican.
Aliye wa mbinguni.
Sio aliye wa Si unaona?
Vatican.
Hiyo ni system ambayo imepinga Mungu. Inaitwa system ya mpiga Kristo.
Ndio ukiangalia hata kiti chake kiko na an inverted cross, msalaba ulioinamana. Ndani yake andiko limesema kuna upingamizi. Waefeso 3:14. Ubaba wa mbinguni na wa duniani unaitanishwa na Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Hiyo inasemaje?
Waefeso ngapi?
Waefeso 3:14. 3:14 inasemaje?
Waefeso 3:14.
Inasema
Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Kwa hiyo nampigia Baba magoti,
Nampigia Baba ambaye ni Mungu muumba mbingu na nchi magoti,
ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni
kwa jina la Mungu ubaba wote wa mbinguni
na wa duniani unaitwa.
na wa duniani inaitwa. Huku kujiita Baba Mtakatifu kulitoka wapi? Nani anayempa mamlaka huyo ambaye anajiita Baba Mtakatifu, ambaye tumekwisha kujua ndiye anaitwa mfalme mwenye uso mkali, pembe mdogo, mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, mpinga Kristo? Tuangalie huko kujiita baba kumetokea wapi? Na Yesu anakataza watu kuitwa baba kwa mambo ya kiroho, ama watu kuita watu baba kwa masuala ya kiroho, isipokuwa baba yako wa kimwili. Baba mwingine uliye naye ni Mungu aliyekuumba. Hebu soma Malaki 2:10.
Kitabu ni Malaki.
Unajua watu wengine wanapenda kujificha ati kwa Paulo ati alikuwa anaita Timotheo mwanangu. Ati sasa wanajifikisia ati sasa ati Timotheo alikuwa, ati Paulo alikuwa baba wa Timotheo. Paulo alikuwa na relationship yao na Timotheo. Ndio naona hata anamsaidia dawa, anamwambia chukua maji ya mzabibu kwa sababu umekuwa ukigojeka tumbo mara nyingi. Kuna yale walikuwa wanazungumza na Timotheo na kuna yale Mungu ametaka tuyazingatie. Yesu anasema tusimuite mtu baba duniani. Kwa masuala ya kiroho Mungu amekataa hiyo. Baada ya baba yako wa kimwili, baba yako mwingine uliye naye ni Mungu aliyekuumba. Malaki 2:10
Malaki 2:10.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi. Je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Je, Sisi sote hatuna baba wangapi?
Mmoja.
Nani?
Mungu aliyetuumba si mmoja tu.
Kwa hivyo tuko na baba mmoja kwa masuala ya kiroho, na ni Mungu
Tuumba.
aliyetuumba, sio mtu ambaye anajidai pastor, wewe unamuita baba tidad, mkiwapigia magoti ati muombewe, jui kama ni mapepo unapewa. Kwanza hiyo ya kupigia mtu magoti ati ya kuombee, hiyo Mungu anakataa. Hiyo labda tutaangalia siku nyingine Mungu akitujalia. Saa hii tuzingatie unabii. Kama watu wanapiga magoti, wapiga wote waombe, hakuna mkubwa kuliko mwingine. Kama mtasimama, simameni wote. Lakini sio ati wewe ukapiga magoti, ati mimi nimesimama, ati ninakuombea, kwani mimi ndiye Mungu wako?
Tena unawekewa mkono na kupakwa mafuta.
Si ni mapepo unarushiwa?
Jamani.
Hebu tuachane na hiyo kidogo. Kumbe baba yetu ni mmoja, Mungu aliyetuumba. Hebu tuangalie ndani ya Biblia aliye mtakatifu ni nani na ni wangapi walio watakatifu? Samueli wa kwanza 2:2.
Kitabu ni Samueli wa kwanza 2:2.
wa kwanza 2:2. Inasemaje?
Inasema hivi. Kwa ajili yangu
Kwa ajili yangu,
kwa ajili yangu.
Samueli wa kwanza 2:2, sio Isaya. Samueli wa kwanza 2:2.
Samueli wa kwanza
2:2. Samueli ni wa kwanza, tuangalie nani aliye mtakatifu. Je, ni mtu ambaye anajiita baba mtakatifu ama ni Mungu?
Inasema hivi Samueli wa kwanza
2:2. Na Yesu akafikia mahali akaondokea akasema, akawa ni kama anaondokea akasema, aliye mwema ni mmoja, kwa nini kuniita mwema? Lakini mtu kunaye ambaye anajidai kuwa mtakatifu na anajiita baba. Inasemaje?
Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana.
Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana,
kwa maana hakuna yeyote ila wewe,
hakuna yeyote ila Mungu,
wala hakuna mwamba kama Mungu wetu.
Hakuna yeyote aliye mtakatifu kama Mungu, na hakuna mwamba ila Mungu. Zaburi 111 mstari 9.
Kitabu ni Zaburi 119.
111:9.
Inasema, amewapeleka watu wake ukombozi.
Mungu amewapelekea watu wake ukombozi.
Ameamuru agano lake liwe la milele.
Ameamuru agano lake liwe la milele.
Jina lake ni takatifu la kuogopwa.
Jina lake ni mtakatifu wa kuogopwa. Kwa hivyo aliye mtakatifu holy ni Mungu. Soma 15:4 Ufunuo.
Ufunuo
15:4.
15.
Aliye mtakatifu ni Mungu peke yake. Mwanadamu anafaa mkubali Kristo amsaidie kuishi kwa utakatifu, lakini sio ajiite mtakatifu. Hakuna mnabii ama mwanafunzi wa Yesu ama mitume ama wa Kristo aliyejiita mtakatifu. Lakini duniani saa hii kuna ambaye anaitwa mfalme mwenye uso mkali, amejiita Baba Mtakatifu. Huyo anaitwa mtu wa kuasi. Na tumesikia andiko linasema ambaye kuja kwake atakuja kwa kutenda kwake shetani. Anaitwa the right hand of the devil, the right arm, mkono wa kuume wa shetani, mfanyakazi wa shetani duniani. Inasemaje?
Inasema hivi 15:4. Inasema
tuangalie ni wangapi na ni nani aliye mtakatifu.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Ni nani asiyekuja, e Bwana?
Ni nani asiyekuja, e Bwana,
na kulitukuza jina lako,
na kulitukuza jina lako,
kwa kuwa wewe peke yako,
kwa kuwa wewe peke yako
u mtakatifu,
u mtakatifu. Kumbe aliye mtakatifu ni wangapi?
Ni mmoja, wa mbinguni.
Mungu wa mbinguni, Lakini duniani shetani ameanzisha system na akapea mtu kiti, akampea jina Baba Mtakatifu.
Mtakatifu.
Hiyo inaitwa upinga Mungu. Na ndipo tunaangalia kwamba huyu pepe mdogo, na tumemjua ni anayejiita Baba Mtakatifu, atanena kinyume chake aliye juu. Akaja Kenya, watu wakasema karibu Baba Mtakatifu. Akasema ya kwamba ako na historia ya God's failure. Ni vile hatukuja na laptop tungeweka, lakini labda Mungu akitupea siku ingine tunaweza kuja tuweke. Yeye anasema ati Mungu ni failure, ndiye anaitwa mpiga Kristo, ananena kinyume cha Mungu. Mungu hakuwagi na failure. Na ndio unaona imani ya huyu ambaye anajidai kujiita Baba Mtakatifu, anabeba rosary ambayo ati wamemchonga Yesu, alafu wameinama hivyo venye alikufa, hajaifufuka. Hiyo ndio imani ya huyu mpiga Kristo.
Ukija na hiyo video tutaweka. Alisema Mungu hakumfufua Yesu. Huyu amepiga maneno ya Mungu. Mungu alimfufua Yesu, mtu ambaye ameamshwa na shetani akaja akasema Mungu hakumfufua Yesu, alafu ati anajiita Baba Mtakatifu. Ametoa wapi utakatifu? Na tulisikia anafahamu mafumbo, ako kwa ma secret society, akawa kiongozi wa majesuit Portugal na Uruguay miaka 30, na watu karibu 29,000 wakafa wakati alipokuwa katika hizo secret societies, akina Jesuitism, Illuminatism, Freemasonism hizo, na ndiye anajidai kuongoza dini. Ndio naona kuna shida nyingi duniani hii. Watu wa Mungu wasipoelewa wataingizwa kwa uongo pasipo kujua. Ndipo Yesu akasema chukizo la uharibifu limesimama patakatifu, limekaa katika hekalu, tena limetoka baharini kati ya watu wengi. Dini ya huyu Baba Mtakatifu ndio iko na watu wengi sana duniani, na kile kitatusaidia ni kusoma. Yesu akasema ndani ya Danieli 24:15, mtakapoliona hilo chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli limesimama patakatifu, asomaye na afahamu. Kwa hivyo kile kitatusaidia ni kusoma, tuwe na kufahamu. Na ndipo tunaangalia kwamba hii system ikaleta watu ambao wanaitwa boha ama Jesuits. Wimbo ulio bora 2:15.
Wimbo
Na niombi ya kwamba Mungu atukamatie boha, kwa sababu boha majesuit kazi yao ni kuangamiza ukweli duniani, lakini wamejificha, wanajiita the Society of Jesus, lakini kumbe hao ni wale Yesu alisema watakuja makristo wa uongo wakijidai wao ndio Kristo ama wao ndio wanasimamia kazi ya Mungu. Wanajiita Society of Jesus, lakini ni boya ambao wanazidi kuangamiza ukweli. Inasemaje?
Wimbo ulio bora 2:15.
2:15.
Inasema hivi katika wimbo ulio bora 2:15, tukamatie mbweha,
2 sawa. Yaani ombi letu kwa Mungu tukamatie bweha,
wale mbweha wadogo
wale bweha wadogo,
waiharibuo mizabibu,
tujesuiti tudogo tunaharibu mizabibu,
maana mizabibu yetu yachanua.
maana ni mizabibu yetu ya chanua. Ehe. Kumbe kuna boya ambayo ama ambazo zinakula mizabibu, na ndipo tunaangalia kazi ya Ujesuiti ni kuangamiza Uprotestanti, kuangamiza watu ambao wanakatana na uongo wa shetani. Hiyo ndiyo kazi ya Majesuiti. Hebu soma 13:31 Mathayo.
Mathayo.
Kama soma Mathayo 13:31 tusikie vile inasema. Na pia Herode alikuwa anafananishwa na boya kwa sababu aliposikia kuna mfalme Yesu amezaliwa, akaagiza watoto wa miaka 2 kurudi chini wauawe. Kwa nini? Alikuwa anataka kuangamiza ukweli. Hiyo ndio kazi ya maboya majesuiti ambao wamepewa viti cheo duniani na shetani. 13:31 inasemaje?
Hiyo inaongelea kuhusu ufalme.
Herode ehe,
Inasema Inasema hivi, saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha
Ehe. Saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea Yesu nini?
walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua.
Toka hapa. Kwa nini? Kwa nini? Ate nani?
Herode.
Na Herode alikuwa ni gavana, alikuwa mfalme wa Yuda ama wa Galilaya. Inaendelea ikisemaje?
Inaendelea ikisema hivi,
Na Herode anasimamia majesuiti. Inasemaje?
akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha.
Aje? Ate nendeni mkamwambie nani?
Mbweha.
Kwa hivyo wale ambao wamepewa cheo duniani, viongozi wa dini ama viongozi wa nchi, lakini wanaangamiza ukweli, wanaitwa
Mbweha.
Ehe.
Ikasema, nendeni mkamwambie yule mbweha,
Nendeni mkamwambie huyo mbweha, tazama, leo na kesho
tazama, leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa,
natoa pepo na kuponya wagonjwa,
siku ya tatu nakamilika.
Siku ya tatu nakamilika ama nakamilisha. Kwa hivyo watu wa Mungu sio wa kushtushwa na bweha. Hapana. Mtu yeyote ambaye ako na cheo lakini anazidi kukanyagia ukweli chini anaitwa bweha. Na ndipo ombi ndani ya wimbo ulio bora 2:15, Mungu tukamatie bweha wadogo na hata wakubwa wanakula mizabibu. Yaani wanaondoa mibaraka ya Mungu kwa watu wa Mungu, mibaraka ya mbinguni, ukweli wa Mungu, imani ya Mungu, ubatizo wa Mungu na njia ya kweli ya Mungu. Hiyo ndio hiyo kazi ya hii system ambayo mmoja amejiita Baba Mtakatifu. Nani amempea kiti? Nani amempea mamlaka? Ufunuo 13 mstari wa pili.
Kitabu ni Ufunuo
13 mstari wa pili.
13 mstari wa pili.
Tusikie huku mtu kujiita Baba Mtakatifu amepewa mamlaka na nani?
Inasema, nikaona na yule mnyama
Inasemaje? Na yule mnyama
niliyemuona,
ama huu ufalme, mnyama maana yake mfalme,
niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu,
alikuwa mfano wa chui, akajichukulia utawala wa Uyunani, akachukua utawala wa Medi na Wajemi,
na kinywa chake kinywa cha simba.
kama akachukua pia mamlaka ya Babeli, amejikusanyia huu mnyama wa nne.
Yule joka akampa nguvu zake.
Ati amepewa mamlaka na nani?
Joka.
Yule ambaye anajiita Baba Mtakatifu amepewa mamlaka na nani?
Joka. Na kiti chake cha enzi.
Yule joka
Na yule joka akampa nguvu zake
akampa huyu mnyama nguvu zake
na kiti chake cha enzi
na kiti chake cha enzi
na uwezo mwingi.
na uwezo mwingi. Kumbe hii sasa mwenye ameianzisha ni shetani, kwa sababu joka ni shetani. Ufunuo 20 mstari wa pili. Ufunuo 20 mstari wa pili inasemaje?
Inasema, akamshika yule joka,
Akamshika yule joka,
yule nyoka wa zamani, ambaye Ibilisi na Shetani.
yule nyoka wa zamani ni na Kwa hivyo joka shetani, Na tumeona ufalme huu wa mtu kujiita Baba Mtakatifu mwenye amepeana
Shetani. ni Shetani mwenyewe,
ni joka ama shetani mwenyewe. Huyo ndiye ameanzisha system hii. System ya mtu kujiita Baba Mtakatifu haiwezi toka kwa Mungu, hiyo inatoka kwa shetani. Ndio unaona manabii, mitume wa Kristo wa zamani hakuna aliyejiita Baba Mtakatifu. Lakini baada ya mitume, baada ya Yesu kufa msalabani na kufufuka, kukawa na mtu amekuja amechukua title, jina la Mungu, Baba Mtakatifu. Tumuulize Mungu, hilo jina lako Baba Mtakatifu unaweza mpea mwingine? 48:11 Isaya
Isaya
48
48
11 48:11
Isaya 48 11.
11 Inasemaje?
Inasema hivi 48:11, kwa ajili ya nafsi yangu,
Kwa ajili ya nafsi yangu, Mungu anasema
kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya. Je, litie unajisi jina langu,
Je, jina langu mtakatifu, Baba Mtakatifu litiwe unajisi?
wala sitampa mwingine utukufu wangu.
Mungu amekataa huyo ambaye anajiita Baba Mtakatifu, sio Mungu amempea hilo jina. Hilo jina ni la Mungu, arudishe. Na kama hatarudisha, siku ya kiyama inakaribia. Wacha sasa tuangalie, baada ya kujua hiyo system haitokani na Mungu ambayo inaongoza kanisa Katoliki, basi tunafaa kufanyeje? Tunafaa kukaa kwa huyu mnyama ama huyo mfalme mwenye uso mkali, pembe mdogo, mwenye anajiita Baba Mtakatifu, mwana wa uasi, mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, ama tunafaa kutoka? 18 mstari wa 4 Ufunuo
Ufunuo
18:4
18:4.
Inasemaje?
Biblia
Inasema
Biblia inasema hivi katika Ufunuo 18:4,
Mungu anasema watu watoke kwa hii system ambayo inaongozwa na mtu ambaye amechukua jina la Mungu, amejiita Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu, jina la Mungu. Inasemaje?
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni,
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka wapi?
Mbinguni, ikisema, tokeni kwake,
Kutoka mbinguni, tokeni kwake, Kwa hivyo watu wanafaa watoke kwa uongozi wa huyu ambaye anajiita Baba Mtakatifu, pembe mdogo,
enyi watu wangu, msishiriki
mpiga Kristo, tusishiriki Kwa hivyo ndani yake kuna dhambi.
dhambi zake,
Ukikubali kuongozwa na hii system utashiriki dhambi zake. Ehe.
wala msipokee mapigo yake,
Wala msipokee mapigo yake. Ndipo unaona hata kuna makanisa mengine ukiingia, kuna ile inaitwa Apostle Creed, nasema I believe in God blah blah, I believe in Jesus Christ blah blah, alafu pale chini wanasema I believe in the Holy Catholic Church. Kanisa lolote liko na Apostle Creed limeondokea ukweli wa Mungu. Hapo unafaa kutoka. Hiyo haikubuniwa na watu wa Mungu, ilibuniwa na shetani akiwa na elimu ya kuingiza watu katika uongo. Hiyo ndio ilifanyika. Hebu sasa tuangalie ya kwamba tunafaa kuoma kati ya huyu, tutoke kati ya wasioamini. Hebu soma Waefeso 5:7.
Na kitabu ni Waefeso 5.
5:7. Mungu anatukataza kushirikiana na huyu mpiga Kristo. 5:7 inasemaje?
Waefeso 5:7.
Inasema watu ambao wametoka kwa ukweli wa Mungu wakaandika Apostle Creed, Mungu anasema tushirikiane nao ama tusishirikiane nao.
Biblia
Soma tusikie.
Inasema hivi.
Basi
Inasema basi msishirikiane nao.
Basi watu wale wako na Apostle Creed, Mungu anakataza tusishirikiane nao. Hiyo Mungu amekataza. Na Mungu anasema watu wa Mungu watakaa peke yao, hawatakusanyikana na dunia, bali watakubali kukaa kwa Mungu. Hawezi ingiana na mataifa kwa ibada zao za uongo. Hesabu 23:9.
Hesabu
23.
Ni kitabu cha Hesabu.
9. Watu wa Mungu ni mwito, tunafaa kukaa tumejitenga na uasi na uovu na dhambi na wenye dhambi, tujitenge tuweze kuabudu Mungu kwa njia ya kweli. Waisraeli kabidi watoke Misri waende kumwabudu Mungu jangwani, na hii ni sauti iliyao jangwani, mtengenezeeni Bwana njia, muimarishe njia zenu. Mungu anataka watu wake wasiingiliane na ibada za uongo. Inasemaje?
23:9.
Hesabu.
Inasema, kutoka kilele cha majabali,
Kutoka kilele cha majabali, yani kila kona,
namuona,
namuona, yani mtu wa Mungu,
na kutoka milimani
na kutoka milimani, yani makanisani, namtazama.
namtazama, Angalia, ni watu wakaao peke yao,
Angalia, wale ni watu ambao wamekubali kujitenga na uovu na ibada za uongo na makanisa ya uongo, ni watu wakaao
peke yao, nao wala nao hawatahesabiwa pamoja na mataifa.
Hawawezi ingia kwa ecumenical, hawatahesabiwa na mataifa, hawataingia kwa WCC, World Council of Churches, hawataingia kwa Interfaith, hawataingia kwa hizo maunganiko ya dunia, bali watakuwa wamefanyeje? Wamejitenga. Wakorintho wa pili 6:14.
Wakorintho wa pili 6 14.
wa pili 6 mstari Asante.
Inasema, Inasema msifungiwe nira pamoja wasioamini.
Inasemaje? na Kumbe watu wa Mungu hawafai kushirikiana na wasioamini, hawafai kufanya ibada pamoja
kwa jinsi isivyo sawasawa.
Ndio.
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Ndio neno tukija hapa, kuna watu wengine wanaweza sema ati hao watu wanatuingilia. Sasa ukisikia mtu anasema hivyo, unajua ni kweli. Hakuna ushirikiano kati ya haki na uasi. Labda mwenye anasema hivyo ako katika uasi, haki ikija kunakuwa na mafarakano. Basi kuna wengine wanasema wanaingiliwa, lakini ni ukweli ulio waziwazi ndani ya maandiko matakatifu. Kumbe ni kweli hakuna ushirikiano kati ya haki na uasi. Hiyo ni kweli kabisa. Inaendelea ikisemaje?
Inaendelea ikisema, tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Kati ya nuru na giza. Nuru ikija hapa, wenye wako gizani utasikia wengine watafurahia nuru na wataingia kwa nuru, lakini wengine ambao wamepofushwa fikira zao na shetani wataanza kulalamika. Inaendelea ikisemaje?
Inaendelea ikisema, tena pana ulinganifu gani
Tena pana ulinganifu gani
kati ya Kristo na Beliari?
Kati ya Kristo na Beliari?
Au
Ndio unaona ufalme wa Kristo ukija unatangaza ile ni Beliari, ule ni ufalme wa uongo, hii ni dini ya Baali, hii si yangu, hii wachaneni nayo, kwa sababu yeye ni nuru. Akija mambo yote ya giza yanafunuliwa. Inaendelea ikisemaje?
Au yeye aaminie ana sehemu gani
Au yeye aaminie ana sehemu gani
pamoja na yeye asiyeamini?
Pamoja na yeye asiyeamini?
Tena pana mapatano gani
Tena pana mapatano gani
kati ya hekalu la Mungu sanamu?
na Pana
Mapatano
mapatano gani kati ya hekalu la Mungu
na sanamu?
Na sehemu ya huyu pepe mdogo anajiita baba mdogo, baba mtakatifu, ndani yake kwa ibada yake kuna masanamu. Andiko linauliza pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Teremka.
Inaendelea ikisema, Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai,
Ikisemaje? Kwa maana sisi sisi tu Hekalu la Mungu aliye hai.
Kama Mungu alivyosema,
Hatuwezi vaa shingoni masanamu kama Mungu alivyosema,
ya kwamba na nitakaa ndani yao
ya kwamba Mungu anasema atakaa ndani yetu
na kati yao nitatembea,
na kati yetu atatembea,
nami nitakuwa Mungu wao,
naye atakuwa Mungu wetu,
nao watakuwa watu wangu.
nasi tutakuwa watu wake.
Kwa hiyo
Kwa hiyo sikiza sasa,
tokeni kati yao,
tunatamatisha. Watu wa Mungu nyakati za mwisho lazima wajitenge na dhambi na wenye dhambi na wasioamini. Tokeni kati yao, tokeni kati ya makanisa ya uongo, kati ya ibada za uongo.
mkatengwe nao,
Unafaa kutengwa nao. Mungu anasema, asema nani?
asema Bwana. Bwana,
Asema Bwana, si mwanadamu.
msiguze kitu kilicho kichafu,
Wachaneni na mafundisho ya uongo.
nami nitawakaribisha.
Mungu anasema baada ya kujitenga na ibada za uongo na uongo, Mungu atatukaribisha kwake,
Nitakuwa baba kwenu,
atakuwa baba kwetu,
sio baba wa Vatican.
sio yule ambaye anajidai kujiita baba mtakatifu. Huyo anaitwa mpinga Kristo. Mungu atakuwa baba kwetu,
Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike,
ndiyo, nasi tutakuwa kwake wanao wa kiume na wa kike,
asema Bwana Mwenyezi.
asema Bwana Mwenyezi. Na jinsi ambavyo watu wanafaa kufanya katika mambo ya imani ni kukubali imani zao zijengwe kwa maandiko. Yesu anatuita tuweze kumwendea yeye aliye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule na lenye heshima. Petero wa kwanza 2:4.
Kitabu ni Petero wa kwanza.
Wa kwanza 2:4
Inasema hivi:
inasemaje?
mwendee yeye
Tumwendee yeye Yesu,
jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu,
jiwe lililo hai. Kumbe unafaa kutoka kwa ibada za uongo umwendee Yesu Kristo aliye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali ni na
kwa Mungu ni teule lenye heshima.
kumbe kwa Mungu Yesu ameteuliwa na ameheshimiwa. Yesu ameinuliwa akapewa mamlaka mbinguni na duniani, hata malaika wakaagizwa kumsujudia. Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili ili awape uzima wa milele. Yohana 17 mstari wake wa pili. Yohana 17 mstari wa pili.
Kitabu ni cha Yohana Mtakatifu
17
17 wa pili.
mstari inasemaje?
Inasema hivi.
Yesu amepewa mamlaka ya wote wenye mwili awape uzima wa milele. Kwako wewe ni kumkubali Kristo aliye mwokozi wa ulimwengu. Nje ya Yesu wokovu huwezi patikana. Inasemaje?
Inasema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
Kama vile Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
ili kwamba wote uliompa
ili kwamba wote waliopewa Yesu, waliomkubali Yesu,
awape uzima wa milele.
awape uzima wa milele. Kwa hivyo wale ambao watapokea uzima wa milele ni wale wamemkubali Kristo awe Bwana kwao, awaongoze, aweze kuwatia kwenye kweli yote, awajalie kuweza kufanyika wana wa Mungu, kuhesabika pamoja na familia ya mbinguni. Wale walio ndani ya Kristo Wamekubali Kristo aweze kutamalaki maisha yao, awaongoze katika kila jambo, katika kunena, kuwaza, kutenda na kuenenda. Hao ndio wale wanaoandalika kwa ajili ya kuja kwake Yesu Kristo mara ya pili. Wanaandalika kuingia katika uzima wa milele. Na nyota hii asubuhi iweze kuzuka ndani ya nyoyo zetu, Yesu Kristo aweze kuzuka ndani yetu. Tuikubali injili ya Yesu, tuweze kuishi sawia na familia ya mbinguni. Tunaomba. Baba wetu uliye juu mbinguni, uliye mtakatifu na kushukuru, ni vyema kwa ajili ya nafasi hiyo ambayo umetupa ya kulifundisha ama kulihubiri na kulisoma neno lako na hata kulisikiza pia. Zidi kutujalia hivyo, unabii wako wasaidie wanaokuelewa, mpinga Kristo msaidie Mungu watu wako wasiingie kwa ibada yake, na hata kama ujumbe unaweza mfikia basi ni vyema zaidi. Lakini umetujulisha sisi, ni kweli tungetaka kuponyesha Babeli, lakini haingeponyeka kwa sababu ya maasi yake jinsi yanavyozidi kuwa mengi. Tujalie basi wale walio chini ya uongozi wake mpinga Kristo, basi wasikie ujumbe huu wako na waweze kutoka kati yao, kati ya uasi, kati ya sistemu hiyo ya uongo. Tujalie neema zaidi, ikikupendeza mchana uweze kutujalia na zaidi usiku wa giza kutuhifadhi hadi itakapokupendeza tuweze kukutanika tena mahali hapa. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kutoa shukrani. Amen. Mungu aweze kuwahifadhi, kuwapa usiku mwema zaidi, kuwajalia kuandalika kwa ajili ya ufalme wake.